Kodi ikusanywe kwa kuelimishwa watu, na lengo kubwa ni kufikia malengo ya mapato yetu. Na hata kwetu, na mimi nataka nirudie na kusema ni leo kwamba tumeshakusanya, tumemaliza. Lakini pia kuna dosari ambazo ilifika sehemu tukawa tunalalamikiwa. Tulikuwa tunakusanya kodi zetu kwa kuwakandamiza wananchi, kwa kuwabambikiza mafaini, lakini lengo tumefikia mapato yetu. Sasa ushauri wangu ni kwamba mwisho wa zoezi la kukusanya kodi na ndio inakuwa ni mwanzo wa nini? Wa kukusanya kodi. Sasa hivi tumeshaanza mwaka mpya. Niombe tusipumzike kwa kudai kwamba labda sasa hivi tunaanza upya, tutaenda kukazana kule mbele. Tukisema tunaenda kukazana kule mbele ni kwenda kuwabana watu.
Kukusanya mapato ni jukumu la kila mtu aliyeko hapa, si kwa ajili ya diwani wala si kwa ajili ya mkurugenzi tu. Ukusanyaji wa mapato ni kwa ajili yetu sisi sote, ili tuweze kuendeleza gurudumu letu la halmashauri na taifa zima.
Muendelee na spidi hii mkizingatia kila mwezi na kila kota kupeleka fedha zilizobajetiwa kwenye miradi, kwenye shughuli zote ambazo zipo kwa mujibu wa bajeti, ili tunapomaliza mwaka wa fedha huu sasa tulionao tusije tukaingia tukiwa na fedha nyingi ambazo zimevuka mwaka na kupelekea huduma ya wananchi ambayo ilitarajiwa kufanyika ikawa tumechelewesha. Muendelee kupambana kumsaidia Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba halmashauri yetu sasa inatekeleza yale ambayo yakiunganishwa na yale ambayo ameyasema mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, basi atakuwa amekamilisha utekelezaji wa ilani.
Hali ya mapato kwa mwaka wa fedha huu ulioishia tarehe 30 mwezi wa 6 2024, katika bajeti ya shilingi bilioni 3.255 tumefanikiwa kukusanya jumla ya shilingi bilioni 3.288 sawa na asilimia 101. Kwa hiyo hali ya mapato kwa ujumla tumeenda vizuri kwa sababu tumevuka lengo la bajeti. Kupitia mapato ya ndani tumepeleka pesa nyingi sana kwenye miradi ya maendeleo. Kwa hiyo wao wanaweza wakaona upande mmoja kwamba wanalipa ushuru, lakini upande wa pili tunajenga shule, upande wa pili tunajenga zahanati, upande wa pili tunajenga vituo vya afya, upande wa pili tunajenga mabarabara, upande wa pili tunanunua vifaa tiba kwa ajili ya maendeleo ya wananchi. Kwa hiyo nitoe wito walipe kodi, tozo na ushuru kwa hiari bila shuruti.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.